Wewe ni mtu wa maana na mtu wa faida kubwa na mbarikiwa. You are very important person, useful and a blessed person. Count yourself blessed. Jihesabu kuwa wewe ni mbarikiwa. Know that you are very important and useful person. Jue kwamba wewe ni wa maana na mtu wa faida kubwa. And you need one thing every day and everywhere. Unahitaji neno moja, unahitaji neno hili mahali pote na kila siku ya maisha yako. It's peace of mind. Ni amani ya roho. How to have peace of mind. Namna gani kuwa na amani ya roho. You can have money without peace, you'll be sad. Unaweza kuwa na pesa bila amani, utakuwa na huzuni. You may have a job without peace, you'll be sorrowful. Unaweza kuwa na kazi bila amani, utakuwa mtu wa huzuni. But you need peace. Unahitaji amani. Peace will make you plan, prosper and progress. Amani itakupa kupanga, kufaulu na kufanya mambo makubwa. Indeed, my joy is to see you happy. Furaha yangu ni kukuona kuwa na raha, amani. Because when you are at peace, you make other people, you share the peace. Kama ukiwa na amani, utasambaza au utawapa wengine amani. You give what you have. Unawapa watu kile ulicho nacho. What do you have? But how do you protect your peace? Ni nini uko nayo na namna gani utalinda amani yako? I'll tell you about more than 7 things that you need to do. Na kuambia mambo 7 ambayo unahitaji kufanya. 1, self-talk. Jinsi unavyojiongelea. What you tell yourself can make you sad or happy. Yale unayojiambia yanaweza kukupa kuwa na furaha au kuwa na huzuni. Tell yourself the right thing. Jiambie mambo mazuri. How do you look at yourself? Je, unajiangaliaje? Do you look at yourself as a failure au a successful person? Je, unajiona kuwa mtu ambaye amefaulu au mtu ambaye ameshindwa? One thing in life, learn to be grateful. Kitu kimoja ndani ya maisha, jua kushukuru, jua kushukuru. When you are grateful, you be great. Ukijua kushukuru, utakuwa mkubwa, utajisikia vizuri. You feel good, utajisikia vizuri. But if you are not grateful, you'll take things for granted. Usipokuwa na shukrani, utachukua mambo kawaida. And I pray that you be grateful in life. Na kuomba uwe jue kushukuru. I'll talk about 7 things. Nitakueleza mambo 7. One is self-talk. Self-talk. Jinsi unavyojiambia. Neno la pili, the second thing, self-control. If you want to protect your peace, you need to self-control. Ni vizuri unajua kujizuia. Kujizuia. Self-control is key to success. Kujua kujizuia ni siri ya kufaulu. The third thing that you need to check for you to protect your peace, your surrounding. Neno la tatu ambao unafaa kuangalia ni vitu vile vinakuzunguka. Your association. Watu wale unashirikiana nao. Remember, you'll be like the people you talk to. Utakuwa kama wale watu unaozungumza nao. The people you hang up with. Watu ambao unashinda nao. So you need to choose people who are wise and wonderful. Ni vizuri kuchagua watu wenye hekima na watu wazuri. Because those people, they influence your character. Hao watu wataathiri maisha yako. The fourth thing to protect your peace is seeing. What are you seeing? Ni nini unaona?
Mtazamo wako, your attitude will affect your success. Mtazamo wako utaathiri mafanikio yako. If you want to protect your peace, learn to say no. Kitu kimoja pia, kama unataka kulinda salama yako, amani yako, jua kusema hapana. You need to learn to set boundaries right. Jua kuweka mipaka, ujue wapi unaweza kuenda, nini unaweza kufanya. Know what you can do, where you can go. Learn to control your life. Angalia maisha yako. The other thing, you need to speak good about yourself. Ni vizuri kujua kujiongelesha vizuri, jua kuongea na wewe vizuri. And when you know how to talk to yourself, you know how to talk to other people. Ukijua kujiongelea vizuri, utajua kuongea na watu wengine. So for you to protect your peace, you need to understand peace is precious. Lazima kwa wewe kulinda amani yako, jua kwamba amani ni ya muhimu kwa maisha yako. Peace is a key. Amani ni ufunguo, ni siri. And one thing, you need to learn to accept yourself. Una sababu ya kujua kujikubali. Learn to appreciate yourself. Jua kujipongeza, kujishukuru. Don't be harsh on yourself. Usiwe mkali, mgumu, mbaya kwa wewe mwenyewe. Love yourself. Jipende. Indeed, you make a lot of mistakes, but learn to forgive yourself and forgive other people. Utafanya makosa mengi. Jua kujisamehe na kusamehe wengine. You will fail several times. Utashindwa mara mingi. But when you fail, don't be harsh on yourself. Wakati unashindwa, usijichukie wala usijione kuwa mtu mbaya. You need to learn to accept yourself, appreciate yourself. Ni vizuri kujua kujikubali na kujipongeza na kujipenda. You need to admire yourself. Admire yourself. Jipende. Yes. And also, you need to learn to be grateful. Lazima ujue kuwa na shukrani. So protecting your peace will help you to plan. Ukilinda salama yako itakusaidia kupanga. And what you plan help you to produce. Ukipanga vizuri utaweza kufaulu au kutenda au kutekeleza mambo. I pray that you check your self-talk na kuomba uangalie jinsi unavyojizungumzia. Check your self-control, uweze kuwa mtu wa kujizuia. Check your surrounding, angalia mambo yale yanayokuzunguka. Check how you see things, mtazamo wako. Set boundary right, uweze kuweka mipaka yako vizuri. And check how you speak to yourself, angalia jinsi unavyojizungumzia. And learn to sit down and reflect. Jaribu kukaa na uchunguze. You need to learn to check your life. Lazima ujue kuchunguza. And also the other thing, you need to learn to serve people. Lazima ujifunze kufanya kazi, kutumikia watu. Serve people is a blessing. Wakati unafanya kazi kwa watu unabariki. Make people happy. Try your best to make people happy. Jaribu kuwapa wengine kuwa na furaha. And be at peace with yourself. Uwe na salama na wewe mwenyewe. Be at peace with your maker. Uwe na salama na muumba wako. Be at peace also with the people you live with. Uwe na salama na amani na watu unaoishi nao. It's my hope that you love and show have peace with yourself. Tumaini yangu ya kwamba utakuwa na salama na amani na wewe mwenyewe. Naitwa Syaviha Mulengya. My name is Syaviha Mulengya. For more, subscribe to my YouTube channel and read my book. Kwa mengi, jiabone na pia uweze kununua vitabu zangu.
Get my books on Amazon, they will build you and bless your life. Pata vitabu zangu kwa Amazon, vitakubariki. One of my books, Men Are Crying, Women Are Weeping. Kitabu changu kimoja kinaitwa Men Are Crying, Women Are Weeping, na You Have a Bright Future, Do Not Give Up. You Have a Bright Future. Hizi vitabu zitakubariki. This book will bless you.